Somo la leo kinasema Kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Hem, tusome tuanze kwa maandiko. Kama nishaambia huwa tunaanza kwa maandiko na ile hoja unasikia mapema kabisa inaanzia wapi ili kusudi zitakazofuata ziwe zinajenga juu ya msingi ule. Tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 15 nasema hivi. Ufunuo 20:15 nasema hivi. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, ndio hicho kitabu cha uzima cha Mwanakondoo, alitupwa katika lile ziwa la moto. Leo tunaona somo linalohusu majina ya wateule yalipoandikwa. Majina ya waliosamehewa dhambi. Majina ya watu ambao hawatakaa waulizwe makosa yao yote waliyofanya zamani na hata baada ya wokovu. Tunakuangalia kitu kinaitwa kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Ni somo geni geni kidogo. Lakini sio geni kwa sababu limeshikana na mahubiri tunayokuwa tunahubiri mara nyingi inaitwa kitu kinacho wokovu. Ni habari za wokovu lakini katika muktadha kuangalia yale majina yalivyoandikwa na yanavyofutwa na nini. Na kwa lengo lipi kubwa? Ujipime mimi na wewe. Je, hichi kitabu kimeandikwa ndio? Nimo au simo? Je, nitadumu humo au nitafutwa? Nani yuko pamoja na mimi? Ni miongoni mwa somo muhimu kabisa orodha. Hivi una tarehe 27 mwezi huu na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu, huu uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Kama haumo kwenye daftari la kudumu, unaweza kuchagua? Huwezi, si ndio? Je, tuko kwenye daftari la kudumu la Mungu? Ndio lugha nyingine. Tena ningeweza kubadilisha kichwa nikasema daftari la kudumu la wateule. Jina jingine. Labda watu wangeelewa kwa sababu wanapenda kusikia siasa. Wangesikia kitu kinataka kufanana kidogo na politics, wangeelewa vizuri somo. Ngoja nitabadilisha kichwa cha somo wakati wa kulirusha hili somo. Kitabu cha daftari la kudumu la mbinguni. Ndio nitaita hivi. Lakini yote katika yote tumeona anasema kama mtu hakuonekana ameandikwa humo, hana namna yote atakapopona, sehemu yake inakuwa ni kutupwa kwenye ziwa la moto. Tena linaloteketea, linaloungua milele na kuunguza milele. Unaweza kusema mbona kama hivi ni kweli kweli? Mwewe ni kweli. Mungu hatani. Neno la Mungu halina mizaha mizaha. Hizi sio stori za kutungwa hizi. Zingekuwa za kutungwa, hii kitabu kingeshapotea. Kina umri wa zaidi ya miaka 6,000 tangu kianze kufanya kazi. Wanadamu vizazi vikatoka sijui vimefika mia ngapi au elfu ngapi vikapita vyote. Lile neno likadumu. Haiwezekani ikawa ni mizaha, haiwezekani ikawa ni mizaha au ni habari za kutungwa tungwa. Petro anasema hatukuwaletea neno la kutungwa. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu, kama mtu hajajikuta kwenye ile orodha ile, kwenye ile daftari la kudumu, kwenye kile kitabu cha kudumu cha kudumu cha milele, atatupwa katika ziwa la moto. Ni neno gumu kulihubiri kweli? Au ni neno la yani nitakuwa nimehubiri kwamba nimekosa upendo? Wakati aliyeandika ni Mungu. Hapana. Nafikiri ni upendo, hakuna upendo mkuu wa namna hii kumwambia mtu hatari iliyoko mbele yake. Unasema sasa mimi nilishaokolewa, unaniambia nini? Wewe tuambie tunajifunza kila kitu hata tulichokuwa tunakijua ili kusudi kwanza tusahau, lakini kusudi kiweze kuwasaidia na watu wengine, na ili kusudi wakati mwingine tuwe na amani katika Bwana, wakati mwingine tukuwa na mashaka. Yohana Mbatizaji alifika sehemu fulani akataka kama kuwa na mashaka na Yesu. Huyu Yesu inawezekana ni yeye lakini kama haokoi okoi nisingekuwa nimefungwa hivi. Yesu akasema usiwe na mashaka nami. Na akamsifia. Hem tuendelee kidogo. Kwa hiyo lengo la somo hili sio kukijua, je kiko wapi tutaona. Lakini sio kukijua tu na nini kukijua, lakini zaidi sana ni kuhakikisha kwamba umo na watu wengine una uwezo wa kutoa mchango ili kusudi waandike humo. Ili kusudi waandikwe humo.
Tulikuwa kwenye Ufunuo 20. Tusome Ufunuo 21 mstari wa 27. Anasema. Na ningeweza anasema hivi. Na hicho kitabu hakina watu lele mama. Hicho kitabu hakina watu lele mama, kina orodha thabiti ya Mungu atakielezea. Ni kitabu chenye orodha kubwa muhimu. Ngoja nisome kwenye King James anasema hivi. Okay, nisome kwenye Kiswahili alafu nitaisoma kwenye King James kusudi nithibitishe. Uelewe kwanza hoja kubwa lakini nionyeshe uzito, nifafanue zaidi. Anasema hivi, na ndani yake na hicho kitabu na akisema hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo na uongo na bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Hiyo orodha hiyo ni orodha kamilifu. Sio orodha ambayo mtu anaweza kaenda akatoa rushwa akaingizwa. Ni orodha iliyoandikwa kwa kidole cha Mungu. Na anasema kwenye King James anasema, and there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Anachotaka kusema ni kwamba kuna neno lilikuwa limepotea limepungua kwenye Kiswahili. Ndio sababu unakuwa na tafsiri zote na actually sio tafsiri. Nakuwa na Biblia kweli na hii nyingine ambayo tunaitumia imepungukiwa vitu. Lakini tuitumie hivyo hivyo. Yesu aliwaambia Mafarisayo akasema, aliwaambia wanafunzi wake akasema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Atakayowafundisha si alikuwa anawapenda, lakini anasema kuliko kukaa nyumbani nendeni kwa Mafarisayo. Kuliko watu kutokwenda kanisani waende Katoliki. Kama hawataki kwenda kwenye kanisa la kweli waende huko. Lakini ngoja niseme hivi. Anasema defileth. Kudefile ni kunajisi, kitu kilicho najisi. Humu sidhani kama amelitumia hilo neno kwenye kile Kiswahili. Chochote kilicho kinyonge. Ametumia hivi kitu kilicho kinyonge na kitu kilicho najisi ni sawa. Kinyonge ni kidhaifu. By the way, mbinguni wanaingia wanyonge watupu kama mimi na wewe. Kwa hiyo unaona kwamba ni fundisho la uongo kwenye Biblia ya Kiswahili. Unasema wanaoenda kwenye ufalme unless hawana maana ya unyonge mwingine. Lakini unyonge uliozoeleka ni watu wadhaifu. Mungu anasema ninaangalia watu walio wanyonge. Lakini amesema kisichoingia kwenye ufalme wake, kwenye kitabu chake, kwenye ile orodha yake ni kitu chochote kilicho najisi, kilichopakwa dhambi. Lazima kiwe kimeoshwa kwenye damu ya mwanakondoo. Damu ya Yesu Kristo. Tuko wote kwenye hii habari. Tuendelee. Tuko twende kwenye mlango wa 5 wa kitabu cha Yohana. Sikiliza. Sikilizeni vizuri. Yohana 5. Tuko hiki kitabu tumeanza kukiona kwamba kina orodha ya watu wasiohukumiwa, wasiotupwa katika ziwa la moto, wasio wanajisi, waliosafishwa, waliooshwa kwenye, tutakuja kuona waliooshwa kwenye damu ya mwanakondoo, lakini tunaenda kuangalia tabia za watu walioandikwa humo. Ni watu waliookolewa ambao makanisa yanakuambia hakuna wokovu duniani. Lakini anasema hicho kimeandikwa. Tutakuja kuona kwenye kitabu cha Wafilipi tulichokisoma hivi karibuni. Anawaambia majina ya wale wanawake akina Euodia na Sintike yameandikwa tayari kwenye kile kitabu. Sasa mtu anakuambia huwezi ukaandikwa humo mpaka baada ya kufa, wakati Biblia iko wazi kwamba unaandikwa humo ukiwa hai. Wewe mwambie huyo mtu anakuwa anajiandaa kuto kuingia ule ufalme. Mtu anayekwambia siwezi nikasoma mpaka niingie kwenye mtihani, ujue anaenda kufeli. Tusogee mbele. Twende katika kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 5 anasema. Yohana 5 anasema. Choki. Yohana 5 tuanze mstari ule wa 21 anasema. Yohana mlango wa 5 mstari wa 21 anasema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Niko nataka kujenga hoja kwa kutumia Yohana 5. Sio kujenga tu hoja, ni kufafanulia au kukuelewesha, kujielewesha na mimi na mwingine anayetusikia kwamba hii orodha hii ya walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo cha milele cha kudumu inaanza hiyo orodha anayeitengeneza ni Yesu Kristo. Ndio anaanzia pale nyuma, anasema hivi mstari wa 21. Anasema hivi: maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao, awapendao, ambao yani amewa kubali, amewaridhia. Mstari wa 22 anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu na Baba pia, Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hapa hajatumia lile neno moja kwa moja kitabu cha uzima, lakini anaongelea hoja ile ile kwamba kuna watu wasioweza kuingia kwenye hukumu. Kwa sababu tulipofungua kwenye mlango wa 20 wa Ufunuo, tulipofungulia yale maandiko, tuliona kile kitabu wasiokuwa humo wanatupa kwenye hukumu ya Jehanamu. Actually sio Jehanamu pekee. Jehanamu yenyewe inangolewa ilipo chini ya nchi, inachanganywa, inatupwa ndani ya nini? Na mauti na shetani na ibilisi na pinga Kristo na waovu wote wanatupa kwenye ziwa la moto. Biblia inasema itakuwa nje na dunia ya sasa na dunia mpya. Inaonekana kama Mungu ataumba upya hilo eneo la hatari. La dapo, itakuwa dapo. Jamani, Mkristo unayonisikia, na kuomba usitupe kwenye dampo la pugu la kajiungeni. La Mungu. Usitupe kwenye dampo ambapo atakuwa yuko anachoma takataka. Atakapofunga miganda ile na kuichoma moto, na huku ngano yake akikusanya garani mwake. Wewe mwambie tunaona kwenye mistari tuliyosoma kwenye Yohana 5. Amini amini yeye ni amini. Inahusika na kumwamini Yesu Kristo. Inahusika na kuwa na amani na Yesu Kristo. Mwenye kusikia asikie. Amina.
Amina.
Haya, twende kwenye Yohana 5:21. Kuna kitu nimejifunza. Tumekuwa tunarejelea sana Yohana mara nyingi. Imenipa, nimekuwa najiuliza kwa nini. Kumbe nikagundua kwamba ni kwa sababu sisi ni sehemu kubwa ni kwa sababu ni Wakristo wachanga kidogo. Yaani hatukui kirahisi. Yohana anaongelea mambo ya wokovu. Hiyo ndipo mambo, yani ni kama sehemu ya kuzaliwa. Yaani hatujamove mbali na kuzaliwa. Kwa hiyo unajikuta mnacheza pale pale. Siku utakapokuwa tuko tunapambana na nyakati wa pili, tunapambana na waamuzi, tunapambana na kitabu cha Walawi, hapo tutakuwa tumeshakuwa kweli kweli. Lakini hapa tunacheza na Yohana, bado hatujanenepa vya kutosha. Hatujaongezeka sana. Usikate tamaa. Na mimi sikate tamaa. Tutafika. Lakini tunakaa kwenye Yohana na ruka ruka hapo katikati. Kwenye habari za wokovu. Lakini tumeenda, usiogope. Mstari mlango wa 12 Yohana. Yohana 12 47 48 anasema hivi. Yohana 12 47 48 anasema hivi. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Ukisikia neno hukumu kwenye haya maandiko tunayoandika leo, ujue kwamba ni kama kitabu cha pili, ni kama sehemu walipoandikwa wasio kwenye kitabu cha Mwanakondoo. Kwa sababu tuliona wasiokuwa kwenye kitabu cha Mwanakondoo kwenye Yohana kwenye Ufunuo 20:15 tuliona wanatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo anapoongelea hili hukumu, anakuwa anakiongelea kile kitabu lakini upande wa pili ambapo watu ambao hawamo. Kwa hiyo anaweza akakisema katika watu kwa habari za watu waliomo, waliomwamini Yesu Kristo, au akakisema kama upande wa pili watu wasiokuwa mambo wako kwenye hukumu. Umeelewa? Amina.
Amina.
Mstari wa 47 anasema hivi Yohana 12:47, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja Sikuja ili kuhukumu ni uhukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hili nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Yesu Kristo anasema lengo langu kubwa sio kuhukumu. Lengo langu kubwa sio kutengeneza kitabu cha hukumu. Lengo langu ni kutengeneza kitabu cha mwana-kondoo cha uzima. Lakini automatically kama mtu hajikuti kwenye hiki kitabu cha mwana-kondoo, atajikuta ameanguka kwenye kitabu cha pili cha kupotea cha hukumu. Kwa hiyo anasema mimi lengo langu ni kuja kusudi waokolewe ulimwengu. Lakini ikitokea mtu akakataa haya maneno yangu yanayookoa, mimi simhukumu. Neno lenyewe hilo hilo ndio litamhukumu siku ya mwisho. Litamfanya akose kuingia kwenye kitabu hilo hilo, aingie kwenye kitabu cha hukumu. Wewe nikuulize ndugu yangu. Unadhani mimi naye kuhubiri sio mtenda dhambi? Mimi ni mtenda dhambi, si ndio? Sasa ngoja niulize swali jingine. Je, unadhani tumaini nililo nao, confidence nilio nao kusema habari za watu watakao tupa kwenye kitabu kwenye hukumu ambayo mimi nasema sitakuwemo, ni sababu yake nini? Ni kwa sababu mimi ni super Christian, mtu safi kabisa ambaye hatendi dhambi? Hapana, ni kwa sababu hiyo hiyo nayokuambia na ambayo imetuleta hapa kuhubiri habari za wokovu wa bure wa Yesu Kristo, ambayo una uwezo kuwa nao na unao, kama hujawahi kuamini basi una nafasi ya kuendelea kupokea bure na kuwa na tumaini na confidence kama nilio nayo, hata kama mimi ni mtenda dhambi kama wengine wote wale. Ndicho ninachotaka kuhubiri. Kwa lugha nyingine, soma hili lisitoke hapa sema yule jamaa anatuhubiri vitu ni kama yani anatuhukumu. Yesu Kristo anasema mimi lengo langu la msingi sio kuhukumu. Mtajihukumu wenyewe kwa kulikataa hili neno, litawahukumu hivyo. Lakini lengo la awali kabisa ni neno liokoe, lakini ikishindwa kuokoa wale wanaobaki wanahukumiwa. Mwenye kusikia maneno. Amina. Twende kwenye kitabu cha Luka. Ngoja nikwambie, ukihisi kwamba Luka 12. Ukihisi nimesema Luka 10? Luka 10. Ukihisi kwamba hakikisha kwamba, ndicho nataka kutuambia kwenye Luka 10. Hakikisha kwamba ufurahie kwamba umeandikwa kwenye kile kitabu. Mtu aliyeandikwa kwenye kile kitabu. Na mbele kidogo utaona kwamba mtu aliyeandikwa anajulikana, maandiko yanathibitisha kabisa. Mimi nimewaambia ni mtenda dhambi sana. Paulo anasema mimi ni mtenda dhambi tena, I am the chiefest. Lugha anayotumia kwenye Timotheo, anamwandikia Timotheo. Lakini ndiye huyo huyo ambaye ana uhakika kabisa kwamba mimi ninaenda kwa Yesu Kristo. Sio kwa sababu ni sitendi dhambi, tena dhambi. Na hapo ndipo watu wengi wanapoangukia, wanashindwa kupata hoja. Na shetani inampendeza watu wanapopata mchanganyo fulani. Hivi ninatenda dhambi, alafu vipi sasa? Bora niseme kwamba hakuna wokovu, nitajulia huko mbele ya safari. Anasema, njoo na ndo nakutafuta wewe ambaye hujui unakoenda. Anasema, je, mtu asipojua njia atapotea njia? Ndicho anachosema kwenye neno la Mungu. Yesu anasema mimi ninapoenda mnaijua njia. Wewe kwambie ukiwa duniani unatakiwa unaijua njia. Huyu anayekuambia kwamba ni mpaka nife, huyo haijui njia. Hizo ndo dini za Katoliki huko tulikokuwa zamani. Kwambia sina uhakika, nitategemea. Nitajitahidi nitende mema, nimwombe na Maria nisaidie ili kusudi nisipate ajali ikanikuta sijatubu. Kwa ukibahatika ukangatwa na nyoka ukiwa umetoka kwa padri ndio unaenda kwambia. Ni ujinga uliokuwa mkubwa kabisa. Yaani wengine wanaomba angatwe na nyoka akiwa anatokea kwenye kitubio. Kwa mkosaji mkubwa kuliko yeye. Alafu mtu mwingine anakuambia hawa watu gani sio wanaitwa makasisi? Ni kasisi moja ni sawa na vichwa vya wanaume 300. Shida ya ufahamu.
Mtu mpotovu mkubwa kabisa anakuwa na vichwa vya labda wanaume wa Dar es Salaam wanaoabudu mipira. Anakuwa kama wao. Ndio. Ndio. Wewe nikusomee Luka. Ukiona umeandikwa katika kitabu cha Mwanakondoo cha uzima, furahini. Usifurahishwe sana kwamba labda umegraduate unaenda kuvaa kofia ile iliyokatwa kichwa. Hiyo ni furaha ndogo. Lakini furahieni, furahiweni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anasema katika Yesu anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi walitaka kuja kama vile wanataka kuonyesha jinsi walivyo mambo yao walivyokwenda vizuri. Anasema mlango nimesema ngapi? Mlango wa 10 hivi mstari wa 20. Anasema hivi. Kuanzia mstari wa 17 anasema hivi. Luka 10:17 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yaani ni hawa wale watu tumeweza kufufua, tumeweza kufanya nini? Yaani wanakuja kama walokole wa leo wanaodhani kwamba ulokole wao ni kule ni yale matendo ya nje ambayo nayo ni fake. Wanalipo 30,000 30,000 kuigiza. Lakini hawa walikuwa hawaigizi, walikuwa ni wa kweli. Lakini Yesu akasema hata kama ni kweli hicho kitu ni kidogo kuliko kingine. Ngoja sikia anachosema. Mstari wa 18 akawaambia, na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini unajua kwamba neno lakini ndio msisitizo unapoanzia. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hiyo ndio ndicho kile kitabu cha mzima wa Mwanakondoo kiko mbinguni. Kitu kikubwa kabisa ni kufurahi kwamba uko kwenye kile kitabu. Mwenye kusikia maneno nani? Je, unaweza ukajua kwamba umo au haumo ukiwa bado hai? Hem, twende tuliposoma kwenye kitabu cha Waebrania, sio Waebrania, wa Filipi. Tuliona lakini ngoja tuone tena. Je, utachukizwa kuona tena kitu kile kile kwa ndani ya muda mfupi? Hapana. Anasema kuandikieni jambo lile lile ni salama kwenu, lakini mimi halinitii, sio mzigo kwangu. Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 3 anasema. Wafilipi 4:3 anasema hivi. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli wasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja na ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Je, hao watu walikuwa washakufa, anawasema wasaidie hao wanawake wapatane? Walikuwa washakufa? Walikuwa hai, si ndio? Kama walikuwa hai, Paulo anajuaje kwamba majina yao yamo kwenye uzima, kwenye kitabu cha uzima? Anajua kwa sababu anajua watu wanaandikwaje. Sababu iliyomfanya Paulo ajue kwamba Euodia na Sintike na Clement wako kwenye kitabu cha uzima ndio sababu inayonifanya nijue kwamba niko kwenye kitabu cha uzima. Je, Euodia na Sintike walikuwa hawatendi dhambi? Walikuwa wanazitenda tu. Lakini Paulo alishuhudia wanalikiri jina la Yesu Kristo baada ya kulisikia neno. Vile vile na mtu yote yule, wewe mimi yote ile anaweza kumkiri jina la Yesu Kristo akiwa ametoka kuamini, kuliamini moyoni, akawa jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, akathibitisha kama anavyothibitisha Paulo kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Paulo anajuaje kwamba hao watu wako kwenye uzima milele? Kwa sababu aliona, alithibitisha wakiwa labda ndiye aliwapa injili. Tusome Mathayo 19. Twende haraka haraka kidogo. Leo hatutagaa somo kwenye vipengele. Kwa hiyo usisubiri kwamba nitakuja kugawa vipengele, hapana. Hivyo ndo gari inaondoka hivi. Tunakaribia kumaliza kwanza. Tutakuwa tunaona hoja tu bila kuigawa kwenye hoja ndogo ndogo.
Mathayo mlango wa 19:14 anasema. Nisikilize vizuri. Alikuwa anaongelea habari za watoto. Mstari wa 14 anasema hivi. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Ametoa kama mfano, lakini anasema kipimo halisi cha kwamba mtu yumo kwenye hii orodha ya mbinguni ni kuwa kama huyu mtoto. Yaani mtoto, ujumbe anaotaka kutuambia kama mtu ana uwezo wa kutafakari vizuri, kila mtu huzaliwa. Hivi kuna mtu ambaye hata Yesu Kristo mwenyewe aliruka hatua ya kuwa mtoto. Kila mtu alipitia kwenye utoto, si ndio? Wewe kila mtu maadamu bado ni mtoto huanza historia ya maisha yake hapa duniani akiwa ameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Na hiyo, kwa hiyo mtu haandikwi. Na anaandikwa tangia mwanzo. Baadaye anaamua kutoka humo. Wewe ni tulikuwa kwenye Mathayo 19. Tena mbele kidogo kwenye Luka. Luka 18:2 na 3. Tunaona kwamba watoto wadogo wako humo. Kila mtoto mchanga, yani hata Osama bin Laden alipokuwa mtoto mdogo alikuwa ameandikwa mle, baadaye akatoka. Akajitoa. Wewe mwambie Mungu anataka watu wote waokolewe, anawaingiza mle wote. Sasa asiyetaka kuokolewa anayeukataa wokovu ndo anatoka nje. Na anatokaje tutakuja kuona. Lakini mapenzi ya Mungu ni watu wote waokolewe. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili, watu wote waokolewe, na kwa jinsi hiyo Mungu anawaandika wote humo wakiwa bado wadogo. Ndio sababu kila mtu akiwa kama mtoto mdogo anakuwa na uhakika kwamba yuko kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu watoto wadogo wako. Lakini leo kuna dini hizo za Katoliki na nini, wanakuambia mtoto mdogo akifa bila kubatizwa lazima tumbatize mdogo, kumbe wanadanganya. Wanakuwa wanatafuta tu kuongeza idadi ya watu, wanamteka kabla hajaamua. Anazaliwa anajikuta tayari ashakuwa Mkatoliki. Lakini wanakuambia tunafanya hivyo kusudi tumuondolee dhambi ya awali ya Adam. Adam afanye dhambi uhukumiwe wewe? Hapana. Adam alifanya dhambi yake na hukumiwa kivyake, akatuambukiza hali ya dhambi. Lakini tunaitenda sisi wenyewe, na mtoto mdogo kwa sababu hana uwezo wa kuitambua sheria, Mungu anasema ninamwandika humo. Akifa akiwa bado mdogo anaenda mbinguni hata kama hakuwahi kunikiri. Ndio sababu nasema inawezekana, sina uhakika na naomba nisichukuliwe vibaya. Kwanza mtu yeyote yule ambaye ni hakuwahi kuwa na akili nzima, labda kama vichaa vichaa hao, anaenda na ukota vitu na kula na nini, hana uwezo wa kutambua mema na mabaya. Huyo mtu hahitaji kulikiri jina, anakuwa yuko kwenye kundi moja na watoto, anaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini inawezekana labda kwenye nyakati fulani ninahisi, sina uhakika na naomba iwe hivyo. Kuna watu ikatokea kwamba hawakuwahi kupata nafasi yoyote ile kusikia habari za Yesu Kristo kwa namna yote ile. Sio hawa wanaoikataa. Huwezi kuniambia Wamasai wengi wana dini zao za Kimasai, si ndio? Tutoe mfano hao wale Wahadzabe. Lakini unataka uniambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kukanyaga mitaani kwao akiwa na Biblia anataka kuambia kwamba kuna habari za Yesu Kristo akazikataa? Mimi mwenyewe nimeshiriki kupeleka injili kwa Wamasai. Tukafika kule kwa na yule mzungu pale mloko hapo. Tunaenda mbali huko karibu na Mkuranga ndani huko kuna kundi la Wamasai. Tukafika kule tukakutana na wanawake wa Kimasai. Tukasema ninyi ni Wamasai tu wa kike tu, hamnaga wanaume? Hatukuna mtu wa kiume hata mtoto mdogo. Wakasema Wamasai wa kiume hawaonekani ovyo, wanakuwa wamejificha huko, wanakunywa pombe zao na vitoto vinachunga ng'ombe, sisi ndio tunakuwa busy, tunaruhusiwa kukutana na wananchi wengine. Huyo au walio wanakataa ujumbe wataulizwa. Lakini kama ilitokea labda ni babu wa nyuma hakuwahi kukutana hii kitu, mimi naamini kuna watu waamini hivyo, si wapingi. Okay, sio somo la leo. Yote vile watu wote kwa wakati tofauti Mungu huwapa nafasi. Hem, tuchukulie wale watoto ambao wanatolewa mimba, labda Aisha, Biblia inasema Mungu anajua roho kabla haijazaliwa, kabla haijaumbwa tumboni kwa mama yake. Wale watoto wanatangulizwa mbinguni, wanakuwa tu wanalia, kwa nini hatukupata nafasi na sisi tukaishi duniani, tukaiona na sisi. Na ndio imeandikwa Luka 18. Luka 18, sikiliza vizuri.
Mstari wa 2 mpaka 3 anasema. Akasema pale Luka 18 kweli. No. Ngoja tuisome pia kwenye Mathayo, nisamee. Narudisha kule. Tuko kwenye Mathayo 19 awali. Tuli kwenye Mathayo 18 nyuma kidogo ya pale tulipokuwa. Usichoke, Mathayo 18 samahani. Kwa hiyo ilikuwa tu tutoke 19 turudi kushoto, lakini nimewapotosha, mnisamee. Mathayo 18 mstari wa 2 anasema hivi. Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Kuingia kwenye ufalme wa mbinguni mpaka kwenye ile orodha. Anasema hivi, akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Okay, hajatumia neno moja kwa moja la kitabu cha uzima wa Mwanakondoo, lakini ni maneno yenye maana moja. Tunaona kwamba Yesu anatoa mfano kwamba mtoto kama huyu mdogo ndiye ambaye yumo kwenye orodha sahihi. Kwa lugha nyingine, kila mtoto yumo humo. Sasa wanapatikanaje wanaotupa kwenye jehanamu ya moto? Maanake kuna wakati wanatoka mle. Wakati unafika mtu anajiondoa kwenye kile kitabu. Hem tusome Rumi 7. Rumi 7. Usichoke, bado uko kwenye hoja ngumu ngumu. Choke bado sio hoja ngumu, ni nyepesi lakini ni hoja makini, hoja muhimu. Rumi 7:9 anasema hivi. Rumi 7:9. Anasema hivi. Nami na alikuwa hai. Neno hai hamaanishi kwamba nimekufa tayari. Na alikuwa hai. Hawezi akasema hivyo kama amekufa, pana, alikuwa hai. Kimwili, kimacho nyama, macho ya nyama. Lakini anaongelea uhai wa kiroho. Anasema hivi, kwa sababu anasema mdomo, ni Paulo anasema kwa mdomo wake, maana yake ni hai kimwili, lakini anaongelea uhai mwingine, anaongelea uhai wa uzima wa milele. Anasema hivi, nami na alikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Ila ilipokuja ile sheria, ile amri, dhambi ikahuika nami nikafa. Si kama unanisikia. Anataka kusema ni kwamba unapokuwa bado hujaijua sheria, bado ni mtoto mdogo, unakuwa hai, unakuwa uko kwenye orodha ya kitabu cha uzima wa Mwanakondoo. Lakini unapoanza kuitambua sheria ukajua mema na mabaya. Watu wengine wanasema ni pale ambapo mtoto mdogo anaanza kujua kwamba yuko uchi au hayuko uchi. Au juu kidogo ya pale. Miaka 4, 5, 6 yani na kadhalika, kutegemea akili ya mtoto. Ni watoto hapo mlipo, mnaweza mkatembea hapa mkiwa mmevua nguo zenu. Maana mnajua mema na mabaya. Anasema wakati huo ndipo mtu lile jina lililokuwa limeandikwa kwenye orodha akiwa kitoto kichanga linaanza kushambuliwa, linaanza kufutwa. Wakati huo mtu ndipo anatakiwa aanze kulithibitisha jina lake lidumu mle kwa kumkiri Bwana Yesu Kristo. Vinginevyo akifia hapo anakuwa limeondoka, kwa sababu lilikuwa humo, dhambi ikaja, sheria ya Mungu akaijua, makosa akayatenda nini, lakini wokovu asiupate, basi anajikuta ametoka. Hiki kitabu kina tabia kwamba watu wanakuwa wameandikwa humo, hawaandikwi upya bali wanafutwa au wanajifuta kwenye kile kitabu. Ngoja nikusomee tena. Ngoja sikiliza vizuri. Biblia ni nzuri sana. Ukiwa na uwezo wa kuisoma vizuri, yani hutabaki na tashwishi. Utabaki umeelewa. Yesu anasema mimi sitaki moyo wasioamini bali anayeamini. Alimwambia Tomaso. Anasema Tomaso, inaonekana uamini amini, ngoja nikusaidie nikuthibitishie ili kusudi usiwe anayeamini, usiwe asiyeamini uwe anayeamini. Wewe nikwambie Biblia inapenda uamini. Ngoja nikusomee Mathayo 6:32. Anasema hivi. Anasema hivi. Nimesema nini Mathayo? Hapana, Mathayo 10. Samehe. Mathayo 10. Basi 32, Mathayo 10. Kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Haina moja kwa moja, hatumii maneno yale ya kitabu kile, lakini ni kama anasema kwamba kumkiri sisi Yesu Kristo kunamfanya atukiri, atuingize, yani atuthibitishe. Na mtu anamkiri, anaweza kumkiri mtu akiwa bado, akamkiri Yesu akiwa bado kitoto kichanga. Ni mpaka awe ameshakuwa mkubwa, anajua jema na baya, anasema hapana, namkiri Yesu Kristo na Mwokozi. Kwa hiyo tunapomkiri Yesu Kristo kama Mwokozi, ambaye ndio Mwokozi, Biblia inasema anatuthibitisha kwenye kile kitabu, maana yake sasa huwezi kufutwa humo milele. Na baadaye tutakuja kuona kwamba hicho kitabu kwamba watu wote wanaanzia humo, ndio na akina Osama na akina Hitler na akina nani wao wote, lakini baadaye wao wanatoka. Ila ukimwamini Yesu Kristo huwezi kutoka tena, kwa sababu unakuwa ni kama umejithibitisha kwenye kile kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3:5. Leo nitakupeleka, maandiko ni mengi lakini nitapita haraka haraka kwa hiyo usichoke. Ufunuo 3:5 anasema hivi. Sikiliza Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 5 anasema hivi. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Unaona kwamba haina tofauti na yale tuliotoka kusoma, si ndio? Anasema kuna hati ya kulifuta jina. Lilikuwemo ndio. Alizaliwa likiwa limeandikwa kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe. Lakini mienendo ya mtu kukataa kukiri, nimempa nafasi akakataa. Wakati mwingine akasema namkana Yesu. Kuna watu wanaposilimu wanamkana Yesu, wanasema sitaki kabisa. Wakati huo ndo anampa Yesu nafasi ya kumfuta kwenye kile kitabu. Lakini alikuwemo. Niwasomee tena mstari. Tunaona ndani ya kitabu watu wanafutwa. Lakini mwanzo walikuwemo tangu wamezaliwa kama watoto wachanga. Ni somo sio jepesi kivile. Lakini pia ni somo la kukua, la ufahamu, la kuthibitika. Mmesikia lakini? Tusome Rumi 10:9 na 10. Rumi hii mistari kama mnakumbuka tulikuwa tunampeka Injili kwa ni mistari yetu. Ilikuwa na mstari wa mwisho. Baada ya hapo unamtaka mtu mmalizane. Unamkiri Yesu na yeye akuandike kwenye kile kitabu, yani akuthibitishe ulikuwemo au ulikuwa umejitoa dhambi imekutoa, au unamkana na bado nafasi inakuwa bado ipo. Sio kusema kwamba sisi tunapokutana na mtu ndo tunakuwa tunaenda kuamua anaingia au haingii, hapana. Tunakuwa tunampa tu nafasi ya kuthibitika, lakini anaweza akakataa siku nyingine neema ikampata akakubali. Siku nyingine na mtu mwingine ambaye sio wewe na mimi. Unapanda mbegu, huwezi kujua atakaye nyunyizia maji. Warumi 10:9 na 10 anasema hivi. Kwa sababu ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, huko ndo kwa utaokoka. Anasema utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini katika na hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sio maneno yanayotumia neno la moja kwa moja kwamba ni kitabu cha mwanakondoo cha uzima. Lakini ni habari hizi za kuandikwa kwenye orodha ya watu waliookolewa inayotokana na kumkiri Yesu. Haitokani na kwenda kanisani, haitokani na kutoa sadaka, haitokani na kuzaliwa kwenye kanisa, sijui baba yangu ni mchungaji, sijui kwetu kuna masista watatu na mapadri saba, Inatokana na wewe. Kama Yesu anasema yeyote atakaye nikiri mbele za watu nitamuingiza, nitamkiri mbele za Baba. Na sitalifuta jina lake kwenye kitabu cha uzima changu cha Mwana-Kondoo.
Anachosema. Umeelewa haya maneno? Kuna neno geni sana kwenu? Kuna watu huwa wanafutwa kwenye kitabu cha Mwanakondoo. Unaweza kusema ni akina nani? Ngoja tuwaangalie. Kusoma katika kitabu tunaona kwamba watu wanafutwa lakini kuandikwa wameanzia huko. Na hii ni neema ya Mungu kwamba anataka watu wote waokolewe, anawaanzishia humo. Sasa unajua mwanadamu Mungu amempa, mwanadamu ni kama kompyuta au robot. Sana ana uhuru wa kuchagua. Ni free entity, ni kiumbe chenye nini? Chenye uhuru wa kuchagua. Sasa wakati mtu akiwa bado mdogo, Mungu anakuchagua anasema hapana, ngoja nikuingize kwenye kitabu. Niko nakotaka huko. Ukishakuwa mkubwa kwa sababu amekuumba kama kiumbe huru, unachagua ama uendelee humo au utoke. Wewe ngombe kuna watu wanachagua kutoka ili kusudi afate mme, anasilimu. Na mwingine anatoka ili kusudi atafute mali. Umeelewa? Usitamani kutoka. Na Biblia inasema Mungu mwenye rehema ukishamkiri Bwana Yesu Kristo analithibitisha ile jina, huwezi tena ukatoka tena. Hata ukitaka huwezi. Zaburi ya 69 mstari wa 28 anasema leo tumehubiriwa sana. Ndio, ngoja tuhubiriwe sana. Zaburi ya 69 anasema. Zaburi ya 69. Tunaona kuna watu wanafutwa futwa. Daudi akinena katika roho anaongelea watu wanaofutwa. Anasema hivi. Zaburi ya 69:28. Mungu. Sipo niliposoma. Na wafutwe katika chuo. Neno chuo ndio sawa na kitabu. Chuo cha uhai. Hivi uhai si ndio uzima?
Ndiyo.
Wafutwe katika kitabu cha uhai wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Daudi akinena katika roho anaona kwamba anamkumbusha Mungu. Ni maombi ya mapatilizo. Kwamba kuna watu wanastahili wafutwe. Kwa sababu wamekataa ile neema. Lakini tunaona kuna habari za kufutwa. Je, kama wanafutwa si watakuwa walikuwa wameshaandikwa kabla? Waliandikwa, walizaliwa wakiwa wameandikwa humo, lakini matendo yao na maamuzi yao waliojiamlia, unaweza sema ni akina nani? Ni wanadamu. Ezekiel 13:9 anasema kuna watu wanaofutwa. Mfano manabii wa uongo. Mungu anasema anawafuta. Nabii wa uongo yale matendo yale. Hata kama alikuwa ameandikwa akiwa mtoto mdogo mzuri, akishaingia kwenye au manabii wa pesa unaona hapa Dar es Salaam, Mungu anakuwa ameshawafuta mle, wanabaki tu wako wanafanya kazi ya upande wa pili. Hawa wa pesa hawa. Au unasikia wanakanyagisha watu mafuta, siku nyingine wanaua 20. Hao wanakuwa wameshafutwa. Kwa sababu Biblia inasema hivyo. Ezekieli 13:9 nasema. Kwa hiyo tunaona Biblia inaorodhesha mara nyingi ufutaji wa hawa watu, lakini uandikaji wa awali ni wakati alipokuwa mtoto mchanga. Na je, hawa watu waliofutwa? Wewe niulize kabla hatujasoma ile Ezekiel. Naomba tusaidiane kutafakari. Wewe niulize. Mtu anapokuwa bado hana uwezo wa kuamua pabaya na pazuri, ni mtoto mchanga. Mungu anamwandika kwenye kitabu cha uzima wa Mwanakondoo. Si ndio?
Ndiyo.
Huyo ni Mungu mwema, ni Mungu mbaya?
Mungu
Mungu mwema, si ndio? Hajasema kwamba ngoja nichague wengine niwatupe kwenye kitabu ambacho sio cha anaweka wote. Lakini kwa sababu Mungu pia amemuumba mwanadamu kama ni kiumbe huru chenye kuchagua mema na mabaya. Chenye kuchagua wokovu, anasema chagua wokovu au chagua mauti. Anafika sehemu fulani anafanya vitu vinavyomfuta kwenye kitabu cha Mwanakondoo, anakosa kusamehewa sasa na hata kwenye uzima ujao. Anasema hata samehewa leo na hata milele. Hapo anafanya ani Mungu au ni yeye amechagua? Mwanadamu anahukumiwa kwa sababu zake mwenyewe. Kweli kabisa. Hata kama ningekuwa ni mimi. Anachagua mwenyewe. Ezekiel 13:9 anasema hivi. Sikiliza Mungu anatumia maneno fulani, lakini Yanaeleweka. Anasema Ezekiel 13:9 anasema. Ezekiel 13:9 anasema, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili. Au ni manabii wazuri? Wabaya, si ndio? Wanaoona ubatili na kutabiri uongo. Au manabii unaoona wanatabiri tabiri hapa Dar es Salaam, anakuambia nitamfufua Amina Chifupa. Kanisa la uzima na ufufuo. Anakuwa anasema kweli kwamba ashamleta Amina Chifupa. Si ndio? Haya, tuendelee. Wanatabiri uongo. Hebu niambie tabiri za TB Joshua. Zote kwa ni uongo. Tabiri nabii sijui za yule wa Mikocheni B kwenye moto sijui wa nini wa milele. Wanaitwa nini? Kanisa la moto wa milele sijui nini. La jehanamu ya milele. Ah, mlima wa moto eh. Wanajijua tu. Wanaita majina yanayofanana fanana. Kanisa la Mikocheni B, mlima wa jehanamu ya milele. Sikiliza. Anasema hivi. Na hii inapatikana baadaye, nitaiona baadaye, tutaiona kwenye, lakini tuanzie hapa. Anasema mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaona ubatili na kutabiri uongo, hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli. Ni lugha ya Agano la Kale, lakini ni kuandikwa kwenye ile orodha ya watu wanaookolewa. Anasema hawa manabii nitawatoa. Mungu ni yule yule aliyewakataa wakati wa nabii Ezekiel, ndiye anawakataa wakati wa manabii wa leo. Mungu Kristo ni yule yule jana leo hata milele. Twende kwenye Ezekiel, Daniel 12. Daniel 12. Anasema hivi. Tunakaribia kumaliza. Mstari wa kwanza. Tunakaribia kumaliza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hautakuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Unataka kuniambia ni kitabu tofauti? Wokovu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nikwambie, tafuta kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele na sababu na namna yake waijua. Mimi sitaifafanua tena. Siku nyingine nitafafanua, lakini leo sitaifafanua, nishaisema. Anasema ni wale tu walioandikwa kwenye kile kitabu ndio watakaookolewa wakati wa vita kati ya Mikaeli na Ibilisi, ambayo tulikuwa kuiona kwamba inaongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 12. Kulikuwa vita mbinguni. Mikaeli akapigana upande huu na nini? Turudi kwenye Agano Jipya, tumecheza cheza kwenye Agano la zamani la kale. Turudi kwenye Agano Jipya, twende kwenye kitabu cha Ebrania. Ushachoka eh? Sema, si useme.
Sijachoka.
Hamjachoka? Haya, hujasinzia leo. Basi kama okay, ukichoka sio mbaya lakini usisinzie. Kuchoka sio mbaya. Kwani ukisafiri ukatoka hapo ukafika Dodoma utakuwa hujachoka? Kwani utashuka kwenye gari? Unafika na uchovu wako lakini unakuwa umemaliza mwendo. Hem, tufanye bidii hata kama umechoka tumalize mwendo huu wa leo. Ebrania 12:22 anasema hivi. Ebrania 12:22 anasema hivi. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu ali hai. Hilo ni orodha la taifa la Mungu la mbinguni. Yerusalemu ya mbinguni, hiyo ni orodha ya watu wa Mungu. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Tuendelee. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Hiyo ni sawa na kuandikwa kwenye kitabu cha Mwanakondoo. Hakuna orodha tofauti tofauti, ni orodha moja. Kitabu cha Mwanakondoo, orodha ya mbinguni, orodha ya uzima wa milele ni lugha tofauti tofauti ya kibiblia. Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki walio kamilika. Watu wenye haki, haki yetu ni Yesu Kristo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo maneno mema kuliko ile ya Habili. Unaona kwamba anakwambia ile orodha iliyoandikwa mbinguni ina uhusiano na damu ya Yesu Kristo. Ambaye damu yake inanena wokovu.
Tofauti na Habili inayonena hukumu. Kuna mtu ameelewa kidogo? Twende katika Ufunuo. Usichoke. Ufunuo 22. Takupeleka peleka kidogo haraka haraka kusudi malize, mwenyewe natamani malize. Ufunuo 22:19 anasema hivi. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Wewe waambie ukisoma kwenye King James hapa ametumia mti wa uzima, ametumia nini, lakini kwanza ngoja nisome kwenye King James. Sitaki kuaminisha mtu kijuujuu. Niache. Niseme kabisa. Nisome kwenye King James. Mlango wa 22 mstari wa 19. Anasema hivi. Lakini habari nimesikia ni kwamba ni watu kufanywa nini? Kuondolewa nafasi yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lakini anasema if any man shall take away from the words of this book of the prophets, God shall take away his part out of the book of life. Unaona kwamba Biblia ya Kiswahili hajatumia neno kitabu cha uzima. Amesema mti wa uzima. Kwa hiyo unaweza ukasoma usielewe. Lakini kama una uwezo wa kusoma Biblia kamili basi isome na ya Kiswahili. Kwa anasema hili ni kundi la watu, leo hii watu wanaenda wanachukua Biblia, wanachukua maneno wanaingiza ya Ellen White, wanatoa, kwa mfano kuna zile amri za Mungu. Amri ya pili, ya kwanza inasema usiabudu miungu mingine. Ya pili inasema usijichongere sanamu na nini ukaliabudu na nini. Hicho kipengele wakakitoa. Watu wanaotumia masanamu, watu wa Makatoliki. Anasema hilo kundi hilo lililotoa hiyo likaandika amri upya. Hilo na mimi nitawaondolea majina yao kwenye kitabu cha, nitawafuta kwenye orodha ya walio hai. Hilo ni kundi moja na manabii wa uongo. Ah, ndivyo ilivyo. Anasema if any man shall take away from the words of this book of this prophets, God shall take away this part, his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Anasema Mungu atamuondolea jina nafasi yake. Yaani ile slot alipokuwa amechorwa pale jina lake ninaifuta. Na Yesu alisema mtu akinikiri sitamfuta kwenye kitabu changu cha uzima.
Amina.
Lakini atakaye anza kuchafua neno langu na kufundisha uongo ni nabii ni watu wa dini hawakuwa dini. Anasema hao watu hawatapata nafasi popote pale, nitawaondoa. Kwa sababu walikuwemo walipokuwa watoto wadogo. Umeelewa?
Ndiyo.
Nafikiri mnatakuwa mmeelewa. Tusome kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13, nitausoma sambamba na Ufunuo 17, nitaihubiri pamoja. Kwa sababu ina hoja moja, sikilizeni. Ufunuo mpaka sasa tumeona watu wanaofutwa kwenye kitabu cha uzima wa milele ni watu wa namna gani? Ni watu wanaobadilisha Biblia, wakaondoa amri, wakaondoa nini? Ni watu wanaohubiri uongo, tumeona kwenye kitabu cha Ezekiel. Lakini tunaona kundi jingine ni watu watakao maabudu mpinga Kristo. Wanajifuta kwenye kile kitabu. Biblia inasema katika kitabu kile cha nini? Cha Ufunuo mlango wa 13. Some mstari wa 8 tu. Anasema hivi. Soke. Anasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Yaani anajikuta hayumo kwenye ile orodha. Ni kama amefutwa. Wanamwabudu yule mpinga Kristo. Mko pamoja na mimi? Wasio kwenye kile kitabu. Lakini anaendelea kwenye mlango wa 17, kitabu hicho cha Ufunuo, mstari wa 8 ule ule. Hapo tumetoka 13:8 tunaenda 17:8. Anasema yule mnyama uliyemwona huyo ndo mpinga Kristo. Alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hawa wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anaona mbele na nyuma. Yaani anasema hawa watu sawa. Kwa ufupi ni kwamba hawamo kwenye ile orodha. Unaweza ukashindwa kuelewa kwa nini ni tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Wewe kwambie Mungu anamweka mtu lakini kwani wewe kuulize Mungu wakati anamchagua Yesu alipokuwa anamchagua Yuda. Sasa alisema kwamba nilikuwa namjua kwamba ni msaliti. Lakini anampa nafasi. Na kwa sababu najua ni kiumbe chenye free will, anao uwezo wa kubadilika. Na kuna watu wengi walibadilika. Kwa hiyo hawa watu wanajikuta walioambatana na mpinga Kristo hawamo kwenye ile orodha. Mtu yote atakaye muabudu mpinga. Wewe kwambie kuna kundi kubwa la watu wanaoenda makanisani wanajiita Wakristo watapotelea kwenye ile kundi. Wanafikiri wako kwa Yesu wanafanya nini lakini hawakuwahi kumwamini. Anaenda mpinga Kristo akija anamwabudu, anampokea. Kisha maabudu na kumpokea anafutwa automatically. Anakuwa ni kama hakuwahi kuandikwa. Mstari wa mwisho kabisa wa kufunga, Mungu anatutaka tuthibitishe hata kama tunaandikwa tukiwa wadogo. Mungu hatuokolewi, Mungu anatuweka mle ili kusudi tutakapoijua sheria. Ili kusudi tukifa bila kujua sheria tubaki huko. Lakini tukishajua kweli tukamjua Mwokozi tujithibitishe. Ndio Yesu anasema yeyote atakaye nikiri, hata kama yuko kwenye orodha yangu, ni mpaka anikiri ndio nimthibitishe kwenye kile kitabu. Umenielewa? Ndivyo ilivyo. Mungu anataka tuthibitishe jina letu, nafasi yetu kwenye uzima wa Mwanakondoo, kama vile ambavyo tuna uwezo wa kuchagua kujitoa. Tuwe na uwezo wa kujithibitisha na kuconfirm. Luka 13 Biblia inasema mstari ule wa 22 mpaka 24, naomba nitakuwa nimemaliza. Kwa tumefunga Luka ngapi? 13. Kama mmekuwa mnafuatana na mimi, Luka 13 mnajua inahusu nini kwa sehemu kubwa. Sehemu kubwa inaongelea watu watakao kwenda kubisha hodi wakakuta ameshafunga, wakaanza kudhani walikuwa kwenye orodha ya Yesu kumbe hawakuwemo. Luka mlango wa 13 tuanzie mstari ule wa 22 anasema hivi. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari na kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akamwambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga." Anaposema jitahidini, maana yake ni nini? Fanya bidii uingie kwenye ile orodha. Uthibitishe. Orodha ipo ndiyo, lakini ithibitishe kweli nimo au si. Watoto wote wa Tanzania wakitaka kwenda kusoma si watapokelewa shuleni wakasome, si ndio? Maada wanatimiza vigezo, si ndio? Lakini asipoenda kujiandikisha atasoma tu kwa sababu ana haki ya kusoma. Watu wote tuna haki ya kufika mbinguni na tumeandikwa mbinguni. Lakini Biblia inasema tumkiri Bwana Yesu Kristo, atujue tumjue ili kusudi tuweze kuthibitika katika kuthibitisha na kukiri. Anasema yeyote atakaye nikiri, atakaye nikana, nitamkiri, nitamkana, kutegemea alichochagua. Tutakuwa tumeishia hapa. Tumejifunza habari za kitabu cha uzima wa Mwanakondoo, kina majina kadhaa kadhaa, lakini tumejifunza hayo. Basi ondoka nayo afanye kazi. Inawezekana ukipata mtu mwaka huu, mwaka ujao, una uwezo wa kumwambia maana ya uzima wa milele. Naendelea kutafuta maarifa haya zaidi na zaidi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tutakuwa tumefika mwisho. Tunaomba watu ambao tutatawanyike pamoja na nguvu zako, Roho Mtakatifu kutuongoza, na hata baada ya wiki pia tuweze kukusanyika tena mahali hapa ukitujulisha mapenzi yako mengine mengi. Na tunasema asante, baraka zako zikambatane na watu wako. Na mimi nakupokea yote. Amen.